Oi, bwana mimi naitwa Mo G bwana. 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali sana. Ukizishika na yeye utakuwa umetisha. Wastaarabu wanakuambia ti sheria bila shuruti. Mtegoni kila Jumamosi saa 3 kamili usiku ndani ya Ipo TV. Usitoke hapo. Si unajua nilipopita mimi ndo naacha nyayo zangu, na ukizifata nyayo zangu ndo unaingia kwenye mtego wangu sasa. Na ukiingia kwenye mtego wangu, angalia utatoka vipi.
Mimi muuza chips.
Kwa sababu usipotoka ndo tunaondoka na wewe hivyo. Mtegoni.
Oi, Mtegoni ndo kipindi ambacho kinanikutanisha na washikaji au raia au ndugu zangu wa mtaani. Kama kawaida ni kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku ndani ya Ipo TV. Usisahau kusubscribe bwana chaneli yetu ya YouTube ambayo ni Ipo TV. On Instagram bwana unatupata kwenye Ipo TV _kati, mbele unamalizia na Tanzania, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Mo G bwana. 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali sana. Ukizishika na yeye itakuwa sio swala. Na leo kama kawaida yangu nimekuja kumtega mtu. Angalieni leo nani ataingia kwenye mtego wangu leo, nani nitamnasa. Mstoke hapo. Tupige pige story hapa kama kawaida. Bana kameramani wangu njoo, sogea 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 sogea. Kama kawaida yangu. Oya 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 zee, oya zee. Inakuaje inakuaje? Kama kaa. Oya mambo vipi ndugu yangu? Kama kaa. Barida.
Chema.
Uko poa?
Niko fresh.
Mimi naitwa Mo G bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Onesmo.
Bwana Onesmo, wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Na wenyeji kiasi fulani vile.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Kigoma.
We mua bwana, njoo bwana, hatujamaliza kupiga story bwana, mbona unataka kuondoka ndugu yangu?
Ndio mimi hapa. Tazama harakati zimeisha.
Tunapiga piga story, ziishe vya zinaishaje kizembe sasa, yani kiboya boya zinaishaje? Tupige story kidogo, tujuane, tufahamiane, mambo yaende.
Fresh.
Unasemaje?
Fresh.
Wewe ni mtu wa Kigoma umeniambia.
Ndio.
Kigoma sehemu gani?
Kasulu.
Kasulu. Hivi kwa ajili gani watu wa Kigoma wanakuwaga wana sifa sana, au asilimia 99 ya watu wa Kigoma huwaga wanatembezaga sana biashara biashara kama vyombo nini? Hivi kwa ajili gani ni tuseme watu wa kutafuta sana au ni watu wa kujishughulisha sana au vipi?
Mtegoni.
Kiufupi ni watu ambao hawapendi kushindwa katika maisha.
Wewe unafanya kazi gani?
Mi naendesha pikipiki.
Unaendesha pikipiki?
Yeah.
Hapa hapa?
Hapa hapa.
Da umeingia, yani da umeingia mwaka gani? Una muda gani uko da?
Na miaka karibia 7 kwenda 8.
Nakubali. Miaka 7 8 bado hujarudi Kigoma. Hiyo ukirudi Kigoma unarudi kusalimia, unaingia tena mjini, mji mwema, unakuja kwenye harakati zako.
Namna hiyo, namna hiyo.
Nakubali. Hivi mwanangu, umeliona ile pantoni pale Kigamboni ile? Pantoni pale lilianzaga moja. Unakumbuka kama pantoni pale lilianzaga moja?
Nakubali.
Afu inaelekea pale, yani kitu gani ambacho kilichokuwa kinakukwaza kwenye ile pantoni moja kipindi hiko ilivyokuwepo?
Sababu foleni ilikuwa ni nyingi pale, kushuka watu walikuwa ndo vyetu na banana sana.
Oya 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 oya. Njoo, subia tupige story pia na muuza CD. Wewe unasemaje mwanangu?
Haina mbaya. Fresh yani.
Ila mwanangu huaga na kuagawezi ya. Oya inakuwaje?
Kama kawa.
Barida?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Adamu.
Wewe unauza CD. Oh, hivyo uje kupigwa CD, mimi nishaye kununuaga CD fake.
Mtegoni.
Uje kununuaga CD fake.
Kiufupi CD mimi natumia flash kwa uwaga na rekodi kunyonya.
Ila hujawahi kutana na mambo ya unanunua CD kama hivi afu mwisho siku ukifika mtaani kwako uelewi elewi, yani unaona CD haisomi. Yani kama kwa mfano umenunua CD na movie, ukifika mtaani unakuta CD ina katuni, unakuta CD na nini, hujai kutokeaga hiyo?
Kiuchache inakuwa ina scratch, inatembea afu inafunga breki inasimama sana.
Basi mimi nataka nimuungishe, unataka nini? Mimi nataka nikuungishe ndugu yangu.
Poa.
Hii CD unatoa wapi? Mimi
Kariakoo.
nataka nimuungishe huyu bwana, ninunue hata CD moja.
Wewe chukua kazi.
Ninunue hata CD moja, shika hii. Mwanangu, tuendelee na kero zetu zile.
Sasa brother. Naona kama chenchi vile nani issue sana.
Acha vitu vyako, mpe mshikaji vitu vyako tu, wewe usiondoke na vitu, mpe mshikaji vitu vyako, katafute change, ukipata unaondoka.
Hii pokea wewe, wewe si ndio umenunua?
Mimi sina kufanyia interview wewe. Sasa nitafanyaje interview wakati kamera unaiona nimeshika begi, nimeshika nini? Au mbona upendi tusaidiane ndugu yangu?
Okay. Pamoja na yote mnunuzi mwingine tofauti na mchukuaji.
Mimi hapa nimekupa tu unishikie, sio kama ndio unaondoka navyo wewe, hapana.
Fresh.
Yaani sasa nikununulie ndugu yangu, yani
Burudani. Usiogope.
Fresh
ndugu yangu.
Kami.
basi ngoja nicheki.
Kamata tena ndugu yangu.
Hakuna mtelezo hivyo bwana, yani ndio shilingi 5,000 nikununulie CD ndugu yangu.
Si ndo vile ndo umekashangaa.
Tuendelee na zile kero zetu zile za kwenye mambo ya mapantoni. Kipindi tunaenda kumsubiria mwanaetu tunapiga piga story. Hey, ni kero gani uliniambia Inakukera kwenye pantoni moja kipindi kile?
Pale wakuta foleni inakuwa nyingi.
Nakumbukaga kuna siku moja nilikuwa natoka huku huku Kigamboni, nilikuwa navuka naenda town. Nikafika pale nikakutana na foleni moja hatari sana. Kipindi hiko nakumbuka kipindi cha pantoni moja, unajua daraja lilikuwa bado ile.
Ilikuwa bado.
Ila ndo lilikuwa linatengenezwa tengenezwa.
Inatengenezwa kabla haijakaa sawa.
Umependa kitu gani sasa hivi pantoni? Kwa sababu sasa hivi kuna pantoni kama mbili au tatu. Umependa kitu gani kwenye hizo pantoni?
Kwenye salama.
Kiongozi, tunafanya interview pale 80.
Sisi ni maafisa wa polisi wa kituo cha kati.
Tunafanya interview.
Kijana.
Wasiwasi na hizi CD hizi. Ni halali.
Serikali.
Sasa tunafanya interview hapa.
Unaongea na
Kijana,
Niko na
maafisa wa polisi hapa, kitengo cha ukaguzi wa bidhaa kama halali.
heshima ni kitu cha bure. Wanauza CD fake.
CD sio za kwake hizi.
Ameso muuzaji. Huyu alikuwa ananunua, kuna mbaye.
Wewe sio za kwako vipi wakati CD unazo wewe?
Umezitoa wapi hizi CD?
Umezitoa wapi?
Kamanda, CD sio za kwake.
Nani amekuuzia CD?
Nani amekuuzia CD?
CD huyu kapita muuzaji, huyu akataka kununua
Hebu waambie kwanza.
Humu kwenye begi umeweka
katika
Muuzaji vipi?
nini?
Fungua begi, fungua begi.
Fungua begi.
Ili begi
Fungua begi tuone.
begi
sio la kwake
Fungua
so langu.
atafunguaje?
begi, fungua begi.
Fungua begi.
Kijana, fungua begi, usibishane na serikali.
Fungua begi.
Fungua begi haraka.
Haraka.
Sasa begi atafunguaje begi sio la kwake
Fungua begi.
Bwana,
viongozi?
Tufungulie hiyo begi.
hatuhitaji maelezo mengi. Tufungulie begi.
Hatutaki maongezi mengi.
Fungua begi
Tufungulie hiyo begi.
Hapa kwanza tunafanya interview, mnajua
tuone kuna nini ndani.
Fungulie hiyo begi.
viongozi kila mtu na kazi yake.
Ina CD kiasi gani?
Interview yako haihusiani na kazi yetu.
Haraka.
Sisi ni maafisa wa polisi
Sasa begi sio lake huyu.
Hey, kijana, fungua begi.
tunafuatilia vitu kama hivi. Fungua begi kijana.
Fungua begi.
Afande, mi
Mbona fungua begi.
Fungua begi.
begi so langu na sijahusika katika begi.
Unabishana na serikali? Unabishana na serikali? Ah, fungua begi.
Siwezi kubishana na serikali.
Ah, basi fungua begi. Fungua begi.
Sasa utafunguaje begi sio la
Inabidi huyu ndo
Fungua
kwake?
afungue, huyu ndo mnunuzi.
begi, fungua begi lina nini ndani?
Fungua begi.
Fungua begi.
Fungua begi. Fungua begi haraka.
Afsa. Begi lako. Sasa mwanangu utafunguaje begi sio?
Unafungua ufungue.
Fungua begi hiyo.
Epusha mzizi wa fitna, fungua.
Unafungua ufungue.
Sababu si begi
Fungua hiyo begi.
Ah, fungua begi, fungua begi.
sio letu.
Fungua begi haraka.
Sasa ni kitu sio chako, mtu anafunguaje sasa?
Fungua begi.
Ah.
Nini?
Nini?
CD.
CD.
Mnajifanya mnauza CD kumbe mnasambaza madawa kulevya.
Unajifanya mnauza CD, kumbe mnauza madawa ya kulevya.
Pande sio vya kwetu hivi.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Wewe unaihujumu serikali, si ndio?
Wewe tuondoke naye.
Amka, funga.
Tuondoke naye.
Funga. Shika, shika.
Sio vya kwake hivi, lakini mnaondoka naye vitu
Shika. Wewe kijana, kijana.
Wewe tulie.
yani sio vya kwake.
Kijana.
Utulie.
Mwanangu nakubalije sasa unaondoka kitu sio cha kwako?
Mimi sijajua ikoje.
Afande tuondoke naye, tuondoke naye afande.
Na wewe tuondoka na wewe.
Afande,
Tuondoke, tuondoke,
Sasa usiondoke,
afande ngoja kwanza.
tuondoke.
usikubali kuondoka. Sasa unakubali kitu
Tulia.
Heshima ni kitu cha bure. Ah, tunatafuta.
Unataka kuumizwa? Ah, tuondoke.
Anajifanya anauza CD kumbe anauza madawa.
Tuondoke.
mwenye CD kaelekea wapi?
Tuondoke naye.
Mtegoni.
Mafande, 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 mafande. Njoo bwana. Bana ndugu yetu tumempata bana maeneo. Afande fungua pingu. Moyo unadunda. Afande fungua pingu, njoo tupige naye story ndugu yetu. Ndugu yangu. Ah, unadadeki. Mbona moyo unadunda sana hivyo?
Hakika lazima moyo udunde, sababu zile CD nilikupatia ili uzishike wewe ambaye ndo mnunuzi ukafeli.
Angalia kwenye kamera.
Umefeli hatimaye amenikuta kama alio endelea ulivyoona. Itakosaje mimi moyo kudunda?
Kwa hiyo moyo unadunda sana.
Sana.
Sasa unapanikije ndugu yangu, hii ni michezo midogo tu ambayo tunachezea.
Michezo namna hiyo ndugu yangu, sababu mimi niko na pasi ya way lakini katokezea hivyo na nipa mic kuhojiana. Katika mahojiano yamenikumba kama ulivyoshuhudia.
Kama lilokokumba, si ndio? Bana, mimi nataka uongee kwenye kamera yangu, useme unaitwa nani afu useme kama umeingia kwenye mtego wangu leo. Wewe sema leo mtegoni umeninasa, ujitambulishe majina yako yote matatu, afu useme bwana leo mtegoni umeninasa.
Na hatimaye baadaye inakuwaje? Sababu ndo vile.
Njoo bwana uongee bwana basi.
Pamoja na kuingia kwenye kamera baadaye inakuwaje?
Ndio. Tumalize kwanza hapa, tumalize kwanza hapa. Wewe shika tu mic yangu, jitambulishe, sema leo mtegoni umeninasa. Kamera yangu hii hapa. Sema bwana ndugu yangu. Ndugu yangu bwana, leo tumemnasa. Hii ni Mtegoni ambayo inaruka kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku ndani ya Ipo TV. Mimi naitwa Mo G bwana, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Ipo TV. On Instagram pia unatupata kwa Ipo TV underscore kati. Mbele unamalizia na Tanzania, utakuwa umetisha sana. Usitoke hapo. Bwana sasa ndugu yangu, bwana usitoke bwana, tumtafute mtu mwingine ambaye tunaweza tukamtega. Nani leo ataingia kwenye mtego wangu tena? Ndugu yetu pale tumempata, ila nani ataingia kwenye mtego wangu tena?
Mtegoni.
Oi, kama kawaida yangu mimi ni mzee wa mtegoni bwana, kumtega mtu. Bado niko Kigamboni ila nimesogea mbele kidogo tumpate mwanetu mwingine nini tumtege. Sasa sijui tutampata nani au nani ataingia kwenye mtego wangu, ila nimemwona mwanetu yule pale, ngoja nipige naye story nione ataingia kwenye mtego wangu au vipi. Kaka usitukwepe bwana, mimi nakufuata yeye tupige pige story kidogo. Mambo vipi?
Mambo fresh kama kawaida.
Kama kawa. Mimi naitwa Mo G bwana, kamera yetu ile pale tuiangalie. Mimi naitwa Mo G.
Leo niko maeneo ya Kigamboni, nimekuja kuwatembelea. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari bwana.
Sheikh Omari au Bwana Omari.
Bwana.
Wewe Bwana Omari, wewe hapa ni mwenyeji hapa?
Mimi sio mwenyeji sana.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapo Mji Mwema hapo.
Mji Mwema. Mji Mwema. Wewe ni mzaliwa wapi wewe?
Mimi ni mzaliwa Kilosa.
Morogoro. Mruguru wewe?
Msagara.
Hivi mnasalimiaje Kiruga?
Kiruga bwana. Asubuhi.
Basi wasalimie Ipo TV kidogo kwa Kiruga. Ambie bwana mimi nawasalimia bwana Ipo TV.
Lugha bado kidogo bwana.
Kidogo bwana.
Sijajua kidogo lugha.
Mimi nataka tupige pige story kidogo, unasemaje?
Fresh bwana ndugu yangu.
Unajua huko Kigamboni mimi mgeni mgeni kidogo, sio mwenyeji mwenyeji.
Ndio.
Ila nasikiaga kuna sehemu inaitwaga mbele mbele huku Sauzi nini, si Sauzi Beach.
Kibada, South Beach.
Unapafahamu?
South Beach.
Nasikia kuna mambo huko hatari hatari.
Mambo mazuri sana yani. Kuna mambo mazuri sana.
Acha bwana.
Fresh tu.
Basi anaonekana yeye mtu wa batabata sana.
Hivyo hivyo si unajua kutokana na hali yenyewe ngumu sasa hivi.
Ila hapo sasa hivi uko kikazi. Na hisi ukitoka hapo unaingia maeneo.
Nipo waelewa wala.
Nakubali.
Au sio?
Bwana wewe Kigamboni una muda gani?
Mimi hapa tangu 2019.
Oya, njoo mara moja mwanangu. Ngoja tuongee na mwanetu. Huyu anauza uza CD. Mambo vipi?
Kama ka.
Unaitwa nani?
Naitwa Adamu.
Adamu wewe. Hebu chagua CD ipi nzuri hapa ndugu yangu tumuungishe.
Au sio? Ninaona CD nzuri hapa kiongozi.
CD nzuri?
Pia.
Hebu lete na hizi. Sasa mimi nataka nimuungishe moja huyu mshikaji, unasemaje?
Wewe muungishe ndugu yangu, si unajua
Ila mimi kuna siku nishaye kununua CD nikapigwa na kuagamia usho. Wewe hizi CD umezitoa wapi?
Kariakoo babu.
Kariakoo kubwa sasa tueleze Kariakoo sehemu gani?
Kariakoo pale pale.
Oh, mimi nanunua unajua CD brother unajua.
muungishe hao kidogo wanakuwaga.
Wewe je kununua CD fake?
Nishaye kununua CD fake kwa wale wanaotandika chini wale.
Ukapigwa.
Wale ndio mara nyingi sana CD zao fake wale.
Sasa wale wanaotandika chini na hapa wana tofauti gani?
Hao kidogo afadhali.
Mbona kama unatetea brother?
Afadhali kwa sababu mimi sinanunua sana hii season hizi.
Hebu shika na hizi, shika. Kwa mimi nimuungishe ndugu yangu, oh.
Zote ziko vizuri. Muungishe bwana, muungishe.
Je kama njegeka.
Chenchi ni mtihani babu.
Kaombe change. Sasa change vipi? Sasa mfanya biashara gani eti mtu unapewa hela afu unasema change miausho, anataka hela au? Acha vitu vyako, anataka kuondoka. Unaona alivyokuwa miausho. Sasa mwanangu unataka kuondoka na begi lako.
Kwani shughuli
Msaidie begi lake mwanangu. Msaidie. Kaombe change urudi, si hatuna muda hapa. Tunapiga piga tu story tunatembea, usichelewe sasa.
Ah, fresh.
Sababu brother ndo kasema nikuungishe. Bila brother mimi nisingekuungisha. Na najua nyinyi ni wapigaji. Tuendelee brother. Mshikie begi lake usije Kigamboni bwana, nasikia kuna wale wazee wa vishandu wale. Unawafa mshikie begi lake wewe.
Gabegi waliondoke hapa.
Kuna wazee wa vishandu wale, unaweza ukashangaa pia kapita nayo, si unajua?
Watu wasio tayari kweli kweli.
Kwa hapa tuchukue CD gani hapa brother?
Hapa bwana, yani kidogo mimi nimeikubali sana hii CD.
Iye.
Kidogo hii CD naikubali.
Kwa basi tutachukua hii. Sasa hapa Dar es Salaam umeingia mwaka gani au una muda gani upo Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam muda mrefu kwa sababu mimi nimezaliwa Muhimbili. Kwa tangu miaka ya 90 mimi nipo kwa Azizi Ali. Kwa sababu ni
Mtoni kwa Ziziali kubwa kuna kwa Kabuma pale. Ukirudi hapo Mtongani kuna Mtongani pia kuna kwa Ndengereko kule.
Mtongani. Chini kule.
Kuna kule Kokoni au unasemaje? Na babada mimi bwana nimesoma shule ya msingi inaitwa Mtoni kwa Mama Mele, unapafahamu?
Alagwe. Hivyo hivyo. Sawa sawa. Ndio tulikuwa tunabiduka biduka pale tunacheza sana mipira kote kule.
Bokolani bokolani kule. Ah, blaza wa kwetu.
Kule ndio michezo yangu ndio sana ndio kule.
Bwana blaza, kumbe ndugu yetu. Kidogo tunafanya interview hapa samanini jamani.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati, tuna wasiwasi na hizi CD.
Sisi tunafanya interview sasa hapa mafande samani.
Tuko kazini, tuko kazini.
Sasa tunaingilianaje kwenye kazi? CD sio za kwetu.
Sio za kwetu hizi.
CD fake kabisa hizi zinaonekana.
Nani?
Mtegoni.
Sio za kwetu.
Ina maana begi lote imejaza CD.
Yaani sio za kwako wakati wewe umezishika.
Hebu fungua hii begi.
Nani?
Sio za kwetu hizi ya mafande.
Fungua begi haraka.
Wewe ndio mwenye begi?
Sio.
Fungua begi, fungua
Unajua
Fungua
begi, fungua begi.
mafande
begi.
Kubishana na serikali, fungua begi haraka.
Sio la kwangu begi hili kiongozi.
Sawa, fungua begi, fungua begi.
Hebu fungua hiyo begi tuone kuna nini ndani.
Begi sio la kwake kiongozi anafunga.
Kijana, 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 kijana.
Fungua begi.
Sio, fungua begi kwanza.
Tii sheria bila shuruti.
Nasema fungua begi.
Fungua begi, fungua begi.
Sio la kwangu sasa nitafunguaje begi sio la
Watu kama hawa ni
Fungua
kwangu?
kuondoka nao.
begi, fungua begi tuangalie. Afande.
Blaza fungua begi, epusha mzigo.
Unabishana
Tuondoke naye kama
Sisi
serikali.
hataki fungua begi, tuondoke naye.
tutaondoka na wewe.
Sasa utaondoka na nini?
Usiingilie majukumu ambayo sio yako.
Hili begi la nani?
Begi la muuza CD ambaye tulikuwa
Kijana, fungua begi.
Lete mkono huko.
Fungua
Sio mimi.
Lete mkono.
begi kwanza, fungua begi tuone.
Fungua begi.
Fungua begi.
Fungua begi.
Sasa fungua begi.
Fungua begi tuone kuna nini huko ndani.
lakini tuko kwenye kipindi hapa.
Kijana, hii ni kazi ya serikali.
Kijana, tulia. Usiingilie majukumu yasiyo yako.
Usibishane na serikali na usipigane na serikali.
Fungua hii begi.
Fungua begi kijana.
Ina maana begi yote imejaza CD fake.
Sio la kwangu
Basi
Fungua begi tuone.
mimi. Mimi ni fundi, mimi ni fundi.
fungua begi, fungua begi, fungua begi. Sawa, fungua begi, fungua begi, fungua begi.
Tuondoke naye.
Fungua begi.
Tuondoke. Fungua begi. Unafungua fungui?
Sasa nitafungua
Fungua begi.
Sikiliza, unafungua ufungui?
sio cha kwangu hicho kitu.
Sikiliza, unafungua ufungui?
Nini?
Sasa mtu
Hii nini?
Unajifanya mnauza CD.
Swali, unafungua ufungui?
Kwa unajifanya unauza CD kumbe unauza madawa kule sio?
Sikiliza, beba beba.
blaza, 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 sio vya kwako hivyo.
Brother, samahani bwana. Mimi sio vya kwangu hivyo.
Nini?
Afande mpigie nani alipega tuondoke naye.
Hawa tunawatafuta. Pigie.
Mpigie simu nani alipega. Afande.
Ushakuwa msalama mbwana.
Nini?
Tumemkamata hapa tayari, tunaomba gari, tunaomba gari.
Tunafanya
Mimi ni fundi bwana.
Mtegoni.
Mimi
Beba mzigo wako bana.
Tunaomba gari tuondoke naye.
Beba mzigo wako.
huu mzigo sio wa kwangu jamani.
Beba mzigo wako tuondoke.
Sio wa kwangu huu mzigo.
Tunaondoka nayo, tunaondoka nayo.
Sikiliza.
Kaa chini, kaa chini kwanza.
Mimi ni fundi, nimetoka kununua hii hapa hii.
Beba mzigo wako bana.
Sawa, utaenda kuisaidia
Beba mzigo wako bana.
Sio vya kwangu, sasa
serikali.
sasa mtaondoka.
nitafunguaje hivyo?
Sasa mnamuingiza kwenye gari. Njoo bwana, njoo. Njoo bwana. Mafande, mwacheni bwana ndugu yangu. Kiongozi tunashuti bwana. Blaza umechanganyikiwa blaza.
Pagawa kabisa mwanangu, mpaka
Afande mfungue pingu. Blaza tumemdaka. Tumemdaka ndugu yetu maeneo ya huku huku Kigamboni. Panaitwaje hapa blaza?
Ah bwana, Mbuyuni bwana.
Bwana maeneo ya Mbuyuni. Ndugu yetu kaingia kwenye mtego. Kipindi changu kinaitwa Mtegoni bwana. Mimi naitwa Mo G. 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali sana. Ukizishika nayo utakuwa umetisha. Tuko na ndugu yetu.
Siali bwana.
Uko poa lakini?
Fresh bwana. Si unajua da.
Blaza, mbona kama moyo unadunda?
Ah, ziba udunde bwana, si unajua maisha haya. Unaweza ukapewa doka sio la kwako.
Bana,
Haya.
kipindi chetu kinaitwa Mtegoni, ni kila Jumamosi saa 3 kamili usiku ndani ya Ipo TV bwana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Ipo TV. On Instagram pia unatupata kwa Ipo TV underscore kati, mbele unamalizia na Tanzania, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Mo G. 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali sana. Ukizishika na hizo utakuwa umetisha.
Mtegoni.